Yetu imeandaliwa na 20th Century Fox Limited ya huko sehemu za Hollywood Marekani.
For nothing. Or die.
Waandaji wa picha nzuri kabisa za sinema, hasa picha zenye mikiki, picha za action pamoja na picha za kutisha.
Some fast with a bullet. Some not enough left to bury.
Kiliyoko Mbagala jijini Dar es Salaam kwa mara nyingine tena kuleta picha The Hard Way, njia ngumu. Starring katika picha yenye The Hard Way ni Miles O'Keeffe akiwa na Milton Morris, Chuck Bishop kama Niga, Philip Wagner aliyecheza kama adui, Sarah Sherman ni msichana mmoja matata kutoka sehemu za Colombia, Claudio Dora, John Stanley, Eric Block pamoja na Richard Herman, wote kwa pamoja wamefanikisha picha ya The Hard Way, njia ngumu. Nchi za Amerika ya Kati, wapenzi watazamaji, zimeshamiri sana katika biashara haramu ya madawa ya kulevya. Hivyo katika kipindi chote kilichopita mpaka sasa, Marekani imekuwa mstari wa mbele kabisa kupiga vita kulima mashamba ya madawa ya kulevya pamoja na kufanya biashara haramu ya madawa ya kulevya. Hivyo siku zote imeendelea kutuma vikosi vyake maalum na imeunda kitengo maalum cha kuzuia madawa ya kulevya, Drug Enforcement Administration. Picha yetu inaanza wakati kikosi cha Wamarekani ambacho kilikuwa kinashirikiana na askari kutoka katika nchi ya Bolivia walipoamua kwenda kuweka ambush ili kuvamia kundi la walima madawa ya kulevya waliokuwa wanasafirisha madawa kutoka katika mashamba ya madawa ya kulevya. Picha ni The Hard Way, njia ngumu. Wengine walioshiriki katika picha hii ni Ernest Silva. Mpenzi watazamaji, mnamkumbuka Ernest Silva katika picha Code of Silence aliyocheza na Chuck Norris. Picha yetu inaanza wakati kundi la maaskari waliotoka katika nchi ya Bolivia wakiwa katika sehemu moja waliokuwa wameipanga rasmi kwa ajili ya kulay ambush, shambulio la kushtukiza, ili waweze kuwavamia waliokuwa wanatoka katika mashamba ya kulevya wakiwa na mazao walioyavuna kutoka katika mashamba ya kulevya kuelekea katika sehemu ya headquarters tayari kusafirishwa nchi za nje. Captain John alisogea na kikosi chake tayari akiwa anajizatiti katika ambushi yake ambaye alikuwa anaamini kabisa kwamba lazima itafanikiwa. Hawakujua kwamba siku hiyo na kundi hilo la walima madawa ya kulevya lilikuwa na vikosi vyake tayari walikuwa wameshamzunguka Captain John.
According to information, again, should be here soon.
Taarifa tulizokuwa nazo, watakuja sasa hivi. Walizungukwa. Captain John alipiga risasi na kuua askari kama 6-7. Baadaye yeye ilibidi asalimu amri mbele ya Emil Silva, kamanda katika kikundi hicho cha kulima madawa ya kulevya. Pigwa risasi ya mguu Captain John. Nipe radio. Makao makuu, makao makuu, makao makuu, over. Itumie mara moja helikopta, tayari tumemkamata kamanda aliyekuwa anatuzuia katika njia yetu. Kamata mara moja, peleka kwenye helikopta, safirishwa kupelekwa makao makuu. Helikopta za walima madawa ya kulevya zilitua katika eneo hilo moja kwa moja kumsafirisha Captain John kumpeleka headquarters kule aende kujibu mashtaka kwa nini alikuwa anawazuia shughuli yao ya kusafirisha madawa ya kulevya. Alibeba mkoko mkoko na kusonga moja kwa moja kwenye helikopta kupelekwa headquarters ni huko huko katika nchi ya Bolivia, Amerika ya Kati.
Ule ule wafungwa ambao walikuwa wametekwa rasmi wanapelekwa kwenye kulima madawa ya kulevya. Walikuwa wanatoka sasa katika sehemu zao za kulima kuelekea headquarters wakiwa tayari wamebeba mafurunguto au vifurushi vya madawa ya kulevya. Walima madawa ya kulevya katika sehemu hiyo ya Amerika ya Kati wana zana za kutosha, wakiwa na APCs pamoja na vifaru.